Mtakumbuka kwamba leo kesi ya Mheshimiwa Lissu ilikuwa inakuja kwa ajili ya kuendelea na kusomewa maelezo ya mashahidi pamoja na hati ya mashtaka ambayo inatakiwa iende Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikilizwa. Na itakumbuka tarehe 15 tulipokuja hapa mahakamani, upande wa jamhuri walitoa taarifa kwamba wamefungua maombi ambayo yapo mbele ya Jaji Mtembwa, na maombi hayo ni kwa ajili ya kuweza kuwaficha mashahidi pamoja na vielelezo. Kwa baada ya kufungua lile shauri, leo wamekuja kutoa taarifa mahakamani kwamba bado hawajasikilizwa na kesi ya maombi hayo yamepangwa tarehe 4 mwezi Agosti, kwa maana mwezi ujao, kwa ajili ya kuweza kusikiliza maombi hayo ambayo kimsingi yamekusudiwa kuficha mashahidi. Sasa leo shauri ilipokuja kwa ajili ya kutoa taarifa ya nini kimejiri Mahakama Kuu, upande wa jamhuri wamesema kwamba bado hawajapata uamuzi wa hayo maombi ili waweze kuwaficha mashahidi au la, au kama Mahakama Kuu itaamua iweze kutoa uamuzi wa kuwaficha mashahidi au wasiwafiche. Sasa walipoomba kuweza kuahirisha kesi hii leo, kwa bahati mbaya, bahati nzuri niseme, Mheshimiwa Lissu mwenyewe alipinga kwa hoja nzito na akasikilizwa, na hakimu ametoa hairisho mpaka tarehe 13 ili aweze kutoa uamuzi wa hoja za leo ambazo zilikuwa zimebishaniwa kuhusu kuahirisha au kutoahirisha. Hicho ndio ambacho kimejiri leo hapa mahakamani.
Pamoja na kwamba shauri hili kuahirishwa na kuja kwamba itakuja tarehe 13 mwezi wa 8, lakini mambo ya msingi kadhaa ambayo Lissu ameeleza mahakamani. Kwanza ameeleza kuhusu treatment ambazo anazipata gerezani, ambayo sisi tunaona sio sawa na tunaona ni kinyume cha sheria. Lakini pia tunatoa wito kwa maaskari magereza ambao wanamsimamia Lissu na kumleta mahakamani kuhakikisha kwamba wanamheshimu na wanazingatia misingi ya haki za binadamu, lakini sio kufanya mistreatment ambazo wanazifanya. Na sisi tuko tayari, na Mheshimiwa Lissu amezungumza kwamba yeye kwa namna yoyote yuko tayari kusikiza kesi huku mashahidi wakiwa gizani. Kwa hiyo Lissu anasema kwamba yeye kwa msimamo wake yuko tayari. Kama jambo la msingi ni kupigania kwamba watu lazima waonekane, watoe ushahidi kama wana ushahidi wa kweli. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tunaweza tukalisisitiza. Na la mwisho tuseme tu kwamba mahakama imetoa maelekezo mahususi kwa mawakili wa serikali kuhakikisha kwamba wanatumia utaratibu wao wa kimahakama na wa kiutawala kuhakikisha kwamba tarehe inayokuja wanatoa majibu sahihi ya shauri hili, lakini sio kuahirisha bila sababu za msingi.